Maadili na kupambana na ufisadi EACC imetoa ilani kwa taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo zile za kaunti kutolipa wafanyakazi wanaojiuzulu au wanaostaafu mapema kama njia moja ya kukwepa kuchukuliwa hatua baada ya kupatikana na hatia ya kutumia stakabadhi gushi za elimu kuajiriwa. Kwa mujibu wa ilani iliyotolewa na mkurugenzi wa EACC Twalib Mbarak, hatua hiyo imechukuliwa kufuatia ongezeko la idadi ya maafisa wa serikali wanaotaka kujiuzulu au kustaafu mapema baada ya kugunduliwa kwamba walitumia stakabadhi gushi kupata ajira. Vilevile, ilani hiyo imetaka maafisa wanaosimamia malipo kuhakikisha kwamba mshahara yote au malipo yoyote waliopokea inarejeshwa na wahusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Taarifa kubwa ambayo tunaendelea kuifuatilia, utaipata zaidi mwendo wa saa 3. Muungano wa Azimio la Umoja umezindua majina matatu ya viongozi watakaowakilisha muungano huo katika kamati ya uwiano inayochunguza matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na kama anavyo tuarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri, sasa ni zamu ya Kenya Kwanza kuchagua watano wao ili uchunguzi huo uanze.
Kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi amemwandikia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akiwateua aliyekuwa mwanasheria mkuu na pia seneta wa Busia Amos Wako, aliyekuwa seneta maalum Judith Pareno na mtaalamu wa uchunguzi Julius Jeraine.
I have today written to the Speaker of the National Assembly in his capacity as the Speaker and also as the Chairman of the Parliamentary Service Commission, conveying the names of three persons who will be members of the panel that will oversee the evaluation of the 2022 electoral process.
Uongozi wa wengi na wachache bungeni unatakiwa kuchagua kamati ya kuchunguza matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 ndani ya siku 21 ya ripoti hiyo kukubaliwa. Bunge la Seneti lilipokea na kukubali ripoti yenyewe tarehe 21 Februari, huku lile la kitaifa likipokea na kukubali ripoti yenyewe tarehe 22 Februari mwaka huu. Semi za chini kwa chini za kutoka upande wa Kenya Kwanza zinaarifu kwamba watataja watatu wao hivi karibuni. Tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ilimtangaza William Ruto mshindi wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kwa asilimia 50 ya jumla ya kura, huku Odinga akipata asilimia 48.85. Raila alipinga matokeo, lakini ombi lake lilitupiliwa mbali na mahakama kuu na akaongoza wafuasi wake kuandamana. Maandamano yaliyolazimu Wanakenya Kwanza kukubali kuingia katika mazungumzo yaliyozalisha ripoti ya NADCO. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Shukrani sana Brian Mushiri.